Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Taifa ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad ameendeleza ziara zake za kichama na serikali kwa kukutana na wananchi wa makundi mbalimbali pamoja na wanachama wa chama cha ACT Wazalendo hapa nchini. Januari 20, 2021 amekutana na wafuasi na wanachama wa chama hicho kusikiliza maoni, michango, kero na masuala mbalimbali yanayowakabili wanachama hao huko Mkokotoni, mkoa wa Kaskazini Unguja.
Ukichukua siku alioapishwa Maalim Seif tarehe 8 mpaka leo ni jumla ya siku 42 tu yumo katika mamlaka ya serikali kama makamu wa kwanza rais wa Zanzibar. Mengi tumeona yamefanyika na tulikuwa na mengi huku chini tunataka tuyaone yameshafanyika kwa dakika moja, yote yashafanyika. Kama ni mtoto ndo kishatoka 40 na maulidi kisha asomea, watu washapiga ubwabwa mtoto. Lakini je, mtoto huyo kishaanza kwenda skuli? Bado eh? Kwa hivyo bado anahitaji nini? Ulezi, na walezi ni sisi viongozi na wanachama wa chama cha ACT Wazalendo. Tubebe jukumu letu kama ni viongozi kutoa mashirikiano makubwa kwa serikali na kwa chama chetu. Inshallah utaala tunayoyategemea Mwenyezi Mungu atatupa katika nchi yetu.
Wanachama watatoa maoni yao, watauliza masuala yao, halafu viongozi wataondoka, watakwenda kuwafanyia kazi yale ambayo kwamba wanachama wameyaeleza, wameyashauri na wameyauliza. Hii ni fursa adhimu sana, na nataka nimpongeze kwa dhati kabisa mwenyekiti wetu wa chama kwa kuitanua demokrasia ikawa pana kiasi hichi. Tumpige makofi mengi sana.
Wanachama hao wameeleza changamoto mbalimbali ili ziweze kufanyiwa kazi kwa mustakabali wa chama na nchi kwa ujumla.
Mheshimiwa Makamu wa Kwanza, elimu tulionao sasa hivi mfumo inabidi ubadilishwe. Watoto wanaosoma darasa la kwanza wanafanya mtihani darasa la sita. Akitoka darasa la sita anaenda darasa la tisa. Anamaliza masomo bado mdogo. Mwenyezi Mungu ajalie afanikiwe, hakufanikiwa anakaa mitaani anazurura, hana la kufanya. Hilo la kwanza. La pili, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza, naenda kwenye wilaya ndogo. Nakumbuka kuna wilaya ndogo mbili, ya Tumbatu na Kojani. Wilaya ya Kojani sijui kwa sababu sijakaa, lakini Tumbatu wilaya ndogo kwa sisi Wajongowe haina maslahi nasi, kwa sababu watu walioajiriwa ni 20, Wajongowe 3, na hao ni chama tawala. Kwa maana hiyo wapinzani hawana haja, hawafai kabisa.
Tuliandika barua kupeleka halmashauri kuwaomba tunahitaji vitendea kazi kwa ni ajili ya kuunga mkono mapinduzi ya Zanzibar, walitunyima. Kwa hiyo hawa wafikiwe na waambiwe kwamba lazima muikubali serikali ya umoja wa kitaifa kama tulivyoikubali ACT Wazalendo. Hatuna watu ambao tumeathirika kwa uchaguzi uliopita kama sisi. Tumeyasahau yaliyotokea, tumeunga mkono, lakini wenzetu bado wanaturejesha kule. Chama kifikishe kwamba wasiturejeshe kule. Tuna machungu, tuna makubwa, tunayazika kwa maslahi ya nchi yetu. Zanzibar ni nchi. Mashehe wa Uamsho watolewe, waletwe Zanzibar, wahukumiwe Zanzibar. Kama kuna hatia wafungwe Zanzibar, na hakuna hatia kwa sababu serikali ya mapinduzi ya Zanzibar haiwezi kupinduliwa. Kwa hiyo waachiwe huru wafanye shughuli zao zinazowahusu za siku.
Mfumo tuliokuwa tunao hivi sasa, aidha ni serikali ama ni mashule, yanatuathiri sana sisi walimu wa vyuo vya Qur'ani. Mashule yanatumia muda mwingi, Mtoto anakwenda shule asubuhi saa 8 9 anarudi, saa 11 anatakiwa aende tena. Unakuta mtoto huyu anashindwa kujielimisha katika masuala ya kidini. Na zamani haikuwa hivi kabisa. Mtoto akishakwenda shule asubuhi saa 1, saa 7 anarudi, saa 8 mtoto huyu anaandaliwa kwa ajili ya kwenda kusoma masomo ya dini. Kwa hivyo mifumo hii sasa irekebishwe. Lakini sambamba na hayo, watoto wadogo sana wanapelekwa nasari. Baada ya watoto wale kupelekwa vyuoni kwanza, halafu wakapelekwa shule, wanapelekwa shule kwanza, halafu mtoto anakuwa vile vile kizunguzungu tu.
Kuna watu kutoka Potoa, Mkwajuni wote wanalima makoba, lakini madhila ambayo ninayaona yananiumiza sana. Kwanza wenye matrekta hawalimi kwa wakati na wananchi hawalimi vizuri na wanawasumbua. Kwa hiyo hawa watu wa kilimo wakishakaa ofisini wanabakia ofisini tu, hawaji kuwafuatilia wananchi wafanyakazi wanafanywa nini. Kwa hiyo ukija kila siku kero la wanawake, tunakereka sana wanawake, tunapata tabu.
Watendaji wako, kama kuna uwezekano ulete uchaguzi tena katika majimbo kutafuta watendaji. Kazi zinazoshushwa kuletwa katika majimbo matawi zinatupata sana. Unamwita mjumbe haji, kazi haifanyiki. Hivi karibu tumepewa kazi chungu mzima na unazitalala.
Akijibu changamoto na michango ya wanachama hao, mwenyekiti wa chama hicho ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad ameahidi kuzifanyia kazi changamoto hizo pamoja na kushughulikia matumizi mabaya madawa ya kulevya hapa nchini na kufika katika matawi mbalimbali kufuatilia utekelezaji wa yale yaliyoelekezwa kichama.
Bwana Makame Faki Makame anasema hiyo ndo kamati ya kushughulikia walemavu. Hakuna kamati, kuna idara nzima ya serikali. Kuna idara nzima ya serikali inashughulikia walemavu na iko chini ya ofisi ya makamu wa kwanza wa rais, na kwamba wafike chini. Idara hii sasa hivi na mpango kuwa na waratibu wa mambo ya ulemavu mpaka kwenye shehia, mpaka kwenye shehia, ili kuweza kujua matatizo. Kwanza kujua kuna walemavu wangapi, wa aina gani huko na wana matatizo gani. Kwa hiyo sasa hivi mfumo unakwenda mpaka chini. Tangu sisi kuingia kwenye serikali hii ni siku 42 tu, lakini wenzetu mnarudisha yale yale ya nyuma. Tuangalie siku 42 hizi na kwenda mbele, kuna mengi yamefanywa, leo tunajua. Na serikali ya umoja wa kitaifa imekuja kurekebisha hayo, ndio maana yake. Tumekuja kuyarekebisha hayo. Bwana Said Ali Muhammad kazungumzia swala kubwa na gumu la mashehe wetu. Najua na Zanzibar wengi hili ni swala ambalo kila mmoja linamkereketa. Sasa niwaambieni tu ndugu zangu, msidhani kwamba serikali hili halishughulikii. Mimi nihakikishieni kwamba Mheshimiwa Rais Hussein Ali Mwinyi hili kalivalia njuga na tunashirikiana katika kupata ufumbuzi wa swala hili. Ya vikao kwamba mwezi wa Machi kuanzia tarehe 4 mpaka 7 ni kikao kamati ya uongozi ya jimbo. Basi katika siku hizo lazima kamati ya uongozi ya jimbo ikutane, lazima kabisa. Na gepa siku tatu hapo, najua yote, lakini lazima mkutane. Sawa sawa. Kwa sababu maamuzi hafanyi mwenyekiti, maamuzi yanafanywa na vikao hata kitaifa. Mimi siwezi kufanya maamuzi, makamu wangu kufanya maamuzi, mpaka tuende kwenye vikao, ama kamati ya uongozi ama kamati kuu ndio tufanye maamuzi. Kwa hivyo kila ngazi maamuzi yafanywe na vikao, vikao vikutane. Na wale wajumbe ambao ni watoro, katiba inakuelekeza, katiba ya chama inakuelekeza Kama hukuhudhuria vikao vitatu mfululizo bila sababu za msingi, wewe unakuwa si mjumbe tena wa kikao hicho. Hasa sisi makatibu na wenyeviti hatutekelezi hilo, hatutekelezi katiba kwa kwenda na muhadhi. Hebu tekelezeni katiba. Mtu haji vikao vitatu mfululizo, hana sababu ya msingi, hamna haja ya kuendelea naye kwenye orodha tu, lakini si mjumbe, kwa sababu kwenye orodha tu hafanyi lolote. Kwa hivyo nawaombeni sana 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 muhudhurie vikao hivyo.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.